Madini.com. Picha linaanza.
Picha linaanza mauaji ya Rais Laurent Kabila wa DRC Congo, mauaji ambayo yaliacha maswali mengi kuliko majibu, na ilikuwa ni kipindi ambacho jumuiya ya kimataifa iliongea mengi kuhusiana na Afrika, na ilikuwa ni kipindi ambacho Afrika ilikuwa imebrandiwa vibaya kinoma noma, picha ambayo mpaka leo haijawahi kutoka. Moja ya matukio ambayo yalisababisha haya ni mauaji haya hapa ya rais, ama jinsi ambavyo pia aliingia madarakani na hili jeshi la watoto.
Hawa askari watoto walikuwa maarufu kama Kadogo. Kiongozi wao alikuwa ni Thomas Lubanga ambaye aliyekuja kuwa ni mtu wa kwanza kuhukumiwa kwenye mahakama ya uhalifu wa kivita ICC tangu ianzishwe. Alikutwa na makosa kibao tangu mwaka 1999 mpaka mwaka 2007 ya uuaji, kutesa, kubaka na ushenzi mwingine mwingi alioufanya akitumia askari watoto. Ukienda YouTube utaweza kuona jeshi hilo la watoto. Hali ya kutumikisha watoto vitani ilitisha sana, ikasababisha majamaa jumuiya ya kimataifa wakakaa kitako, wakapitisha rasmi sheria ya kupiga marufuku mtu yoyote chini ya umri wa miaka 15 kushiriki direct vitani. Wakati huo kila mahali duniani watoto walikuwa wanatumikishwa vitani, asilimia 40 walitokea Afrika. So theory ni mbili, kwamba Rwanda ilitaka baada ya ushindi kumegewa maliasili za maeneo ya Kongo ya mpakani na Rwanda, au ni kweli walitaka kujimilikisha kabisa eneo hilo kijamii kupitia mkataba wa Lemera. Theory zote mbili zinaelezea jambo lile lile kwamba Rais Laurent Kabila aliingia makubaliano na hakuwa tayari kurudisha fadhila zozote zile zilizohusu makinikia au kuuza sehemu ya nchi. Enzi hizo alipoulizwa alisema yalikuwa ni makubaliano ya porini, so hawezi kugawa nchi yake. Kiburi chote anatajwa alipewa na Tanzania, ambayo kwa mujibu wa maandiko mengi sana ya kiintelijensia inaamua siasa nyingi za nchi ya maziwa makuu. Kitendo cha Kabila kiliibua vikundi vingi sana vya kupinga serikali yake mashariki mwa Kongo karibu na Rwanda, na ikasemekana wanapewa sapoti kubwa sana na Rwanda kwa sababu tu ya asili yao, kama kushinikiza kupewa kile walichoshiriki kutoa roho za watu wake kwenye vita ambavyo hawakuwa inawahusu. Wengi walifia vitani. Je, iwe for nothing? Tulikupa historia ya Watusi ni jamii iliyoishi ukimbizini kwa muda mrefu sana, na hata mauaji ya kimbari mwaka 1994 nchini Rwanda tuliyoelezea kwenye episodi zilizopita yalichangiwa kwa kiasi kikubwa sana na vurugu zilizokuwa zikiendelea kati ya Watusi wengi sana na Wahutu wachache waliotaka kurudi nyumbani kwao Rwanda baada ya kuchoka kukaa ukimbizini Uganda na Kongo, na serikali ikawagomea kikaumana kinyama. So baada ya mauaji na vita vya wenyewe kwa wenyewe, wengine ndo wanatajwa kwenda huko kwa kujitolea kwa makubaliano hewa. Na hata Rais Kagame anatokea katika vikundi hivi ambapo baadaye walifanikiwa kuishika nchi. Hili eneo la Kongo hadi leo huwa halitulii kabisa, na utakumbuka ile kiki ya waasi maarufu kabisa wa M23. Wachambuzi wengi sana waliichukulia ni sehemu ya utekelezaji ya makubaliano yale ya msituni ya kugawana rasilimali za eneo hilo, au pengine eneo lenyewe kabisa, kama ilivyokuwa inaelezwa kwenye mkataba wa Lemera. So hao madogo baada ya kutoswa walianza kukinukisha dhidi ya Rais Laurent Kabila, na alianza kupambana nao kiasi kwamba yalitokea mauaji ya madogo wengi sana kwenye huu mchakato. Na ndiyo maana moja ya theory za sababu za kuuawa Rais Laurent Kabila hutajwa hao madogo ambao technically Rwanda inatajwa. Lakini yote tisa, tukio lenyewe lilivyotokea ndilo lenye mwongozo mzuri wa kweli. So twende kujua ni nini kilitokea baada ya Chidi kumpiga risasi rais na kutoka nje kwa spidi ya Morapa. Je, kule nje alikuwa anaenda wapi? Kwa sababu kitendo chake cha kukimbia baada ya kumuua rais ni wazi alikuwa na nia ya kubaki salama, au tuseme alikuwa na plan B ya wapi ataelekea baada ya kumuua rais.
Picha linaendelea.
So nchi ikiwa kwenye tension na maswali mazito, macho yote kwa video na masikio yote kwa redio, ikasikika sauti, na haikuwa ya mtu mwingine bali ya yule yule sterlingi wetu niliyekwambia hapo mwanzo, Kanali Eddy Kapend, mlinzi mkuu wa rais ambaye alimuua muuaji. Akasikika akisema,
Vous soldats et commandants, d'user les armes sans ordre préalable qui vous sera donné par la hiérarchie selon l'ordre que je donne en ce moment.
Makomredi, maafisa na wanajeshi, kwa mara nyingine tena Wakongomani wenzangu, naomba utulivu wenu. Huyu jamaa hadi hapa hakuzungumza chochote juu ya nini kimetokea kwa rais. Lakini kitu kimoja for sure ni kwamba alifahamu yeye ndiye aliyemuua mtu ambaye alikuwa na majibu yetu yote juu ya sababu za kuuawa kwa rais. Kanali Eddy Kapend alijua kuuawa kwa rais kungeibua uasi jeshini na panic, so akaendelea kuwahasa wanajeshi. Akawaasa makamanda wote wahakikishe vijana wao hawatumii silaha yoyote ile waliokabidhiwa au zilizo kwenye ghala bila idhini maalum. Kisha mipaka ikafungwa. Kwenye airport ndege moja pekee ndiyo iliyoonekana hewani hadi kutua kwenye uwanja wa ndege wa Kinshasa. Ndani ya ndege hii alikuwamo kijana wa makamo kwa jina Joseph ambaye alikuwa ni mstari wa mbele kabisa vitani kupambana na madogo ambao nilikwambia walikuwa wakimzingua sana mshua wake. Hapa namzungumzia Joseph Kabila, mtoto wa Laurent Kabila aliyekuja kumrithi baba yake. Hii shughuli ya kufanya manuva ya kureplace mtu kabla akijaumana ilifanywa na viongozi wa wakati huo, na mmoja wao alikuwa Mwenze Kongolo aliyekuwa waziri wa sheria. Anasema panic ilikuwa kubwa kinoma.
We had to act really fast to try to save the country. We have to find somebody outside the council.
Walikuwa kwenye mtihani mkubwa sana wa kufanya maamuzi ambayo hayataonekana kama ni mapinduzi yamefanyika na jeshi. Hivyo hakutakiwa kurithi mtu yoyote ambaye yupo katika nafasi fulani ndani ya serikali. Huenda ikaibua wasiwasi wa yeye kuhusika na mchongo. So ikaja idea ya kumteua mtoto wa marehemu ili kutuliza mambo. So blaza yenu Eddy Kapend aliyekuwa mlinzi mkuu wa rais aliyesaidia kutuliza hali ya mambo ya nchi na nchi ikatulia. Siku ya msiba akiwa amejipigilia nyota zake za kutosha, alifika msibani kama wafiwa wengine na mtu muhimu serikalini. Ambacho hakujua ni kwamba hiyo ndiyo iliyokuwa siku yake ya mwisho kama kiongozi na raia safi, maana kilichofuata ndiye yeye aliyekuwa mshtakiwa wa kwanza wa mauaji ya rais.
Picha linaendelea.
Mwaka 2002 kesi ya watuhumiwa wa mauaji ya rais ikaanza. Ukumbuke wakati huo aliyekuwepo madarakani ni mtoto wa marehemu, na wakati kesi inaanza walishakamatwa zaidi ya watu 100 kuhusika na njama hizo. Ndani yao alikuwepo ndugu yetu Eddy Kapend. Mmoja mmoja alitakiwa kujitetea juu ya nini kilitokea siku ya tukio na ni nini uhusika wake. Mtuhumiwa nambari 1 alikuwa ni yeye, akatakiwa kuelezewa ni kwa nini alimuua mtu ambaye amemuua rais. Licha ya kwamba aliambiwa na askari mwenzake kwamba usifanye hivyo, na pia hata yeye kama askari anajua kwamba mtu kama yule hakutakiwa kuuawa, hasa ukizingatia alishapigwa risasi ya mguuni na akaanguka. Ankali Eddy Kapend akajitetea kwamba alizidiwa na makasiriko, au tuseme alipitiwa na hasira, ukizingatia kuua ni kitendo cha kawaida sana kwa mwanajeshi, hasa wa kikosi kama chake, yaani kikosi cha rais, pale tu linapotokea shambulio au mazingira ya hatari, maana yeye hapo alichofundishwa ni kuua tu. So ilieleweka kwamba hilo la kumuua muuaji labda ni kweli hasira zilimkamata. Ambacho kilimuingiza chaka ulikuwa ni mtego wa pili wa majaji, ambapo ulijikita kwenye hotuba yake kwa vyombo vya habari baada ya kuuawa kwa rais. Waendesha mashtaka ambao ukumbuke ni katika mahakama ya kijeshi walitafsiri kitendo chake cha kutoa tamko kwa nchi na jeshi ilikuwa ni moja ya jaribio la kuchukua madaraka, yaani mapinduzi. Haya madai aliyakanusha vikali Uncle Eddy Kapend akisema hajawahi hata siku moja kuota au kuwaza kuwa rais wa nchi hiyo. Yote aliyoyafanya kuanzia kumuua muuaji wa rais na kwenda kwenye media kutuliza hali ya nchi na jeshi kwa ujumla ilikuwa ni sehemu tu ya uzalendo wake kwa rais na nchi yake. Watu kadhaa akiwemo waziri wa sheria wa wakati huo waliulizwa kuhusu kitendo cha kamanda Eddy Kapend, na wengi walikubaliana na uhalisia wa kwamba hakuonesha chochote kilichoashiria kwamba alitaka kuchukua madaraka. Wanasema kilichomponza ni ukaribu wake na Rais Kabila ambao ulimfanya akajifanyisha majukumu ambayo sio yake, lakini ni kwa njia njema.
He is the one who was next to the president.
Ed alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Rais Kabila.
Ndiye aliyekuwa anachukua maagizo yote kutoka kwa rais na kupeleka kwa makamanda wa vikosi mbalimbali vya jeshi. Ndiyo maana wakati alipoongea na media aliwahutubia viongozi wa jeshi ambao walimjua. Aliaminiwa sana na bosi kubwa.
To some extent, he helped the country because he was giving them the confidence of the power. But to say that he wanted to take power that night, I don't think so.
Jambo ambalo mahakamani lilitafsiriwa kwamba alitaka kuchukua nchi kifosi. Alivyomaliza kujitetea, jaji akasikika akitamka maneno haya: Kanali Eddy Kapend, simama. Mahakama imemkuta na hatia ya mauaji ya rais bila shaka yoyote, na hivyo inamhukumu kifo. Mahakama inaamuru akamatwe mara moja.
Picha linaendelea.
Wakati jaji anasoma maneno haya, Kanali Eddy Kapend anaonekana akiwa bado kwenye mavazi yake ya kijeshi, huku macho yakiwa wazi, lakini chozi likamtoroka na kudondoka hadi chini ya sakafu. Ni chozi lililoonyesha wazi licha ya ukamanda wake, lakini alishaona kinachomtokea mbele yake ni zaidi ya uwezo wake kukikabili, lakini hakuwa na option nyingine. Bob Marley aliwahi kusema, huwezi kujua ulivyo strong hadi ambapo kuwa strong ndo option pekee uliyokuwa nayo. Blaza Ed akasimama kwa ishara ya kijeshi, akapiga saluti kuashiria anakubaliana na adhabu ya wakuu wake wa kazi. Muda huo huo wanaibuka askari watatu wa jeshi ambao wamemzidi kimo hivi, wanamzunguka huku kila mmoja akimvua kila aina ya cheo alichokuwa nacho kwenye mavazi yake ya jeshi. Hadi mkanda wa suruali ulivuliwa pale pale, huku Kanali Eddy Kapend akiwa kimya kabisa. Tayari mahakama ilishamhukumu kifo.
Picha linaendelea.